Father, King of glory, thank you for another moment that you've granted unto us. Forgive our iniquities that we've committed because we are chief of sinners. As we are going to start the teachings of today, be with us. Let us not only be hearers, but also doers of thy word. And it is in the mighty name of Jesus that I do pray and give thanks. Amen. Somo la siku ya leo, it is going to be a very brief sermon as I began to say. Na theme ni when God seems to be silent, ama wakati Mungu tunaona ni ya kwamba amenyamaza, ni kama hatusikii, tunamlilia ila ni ya kwamba ametulia. So that is going to be our theme of the day of today. Na somo kuu itatoka katika kitabu cha Habakkuk chapter 1 verse 2. Tutakapokuwa tukiendelea na sermon ya usiku wa leo, ni ya kwamba by the end of the sermon tutapata kujua how are we going to respond to God's silence, ama tutarespond vipi wakati ambapo tunaona Mungu amenyamaza. Na bado tutapata kujua ni sababu gani inafanya Mungu anyamaze, na bado tutapata kujua ya kwamba ni nini Mungu anachotaka tujifunze kupitia kunyamaza kwake. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Habakkuk chapter 1 verse 2 na mtanisikiza nikisoma. Habakkuk 1:2 inasema ya kwamba "How long, Lord, must I call for help but you do not listen, or cry out to you violence but you do not save?" Huyu ni Prophet Habakkuk ambaye alikuwa analilia Mungu kwa wakati mrefu sana, sababu tunaona ya kwamba anasema how long, kumaanisha ni ya kwamba amekuwa akiomba wakati mrefu sana, ila Mungu ni kama amsikii. Ndiposa tunaona ya kwamba akisema "How long, Lord, must I call for help but you do not listen to me, or cry out violence na bado unisikii?" Hivi basi pia sisi Wakristo wa siku za leo, kama venye tunaona Prophet Habakkuk analilia Mungu na ni ya kwamba anaona ni kama Mungu amsikii ama ni ya kwamba Mungu ametanga mbali na yeye, pia sisi Wakristo wa siku za leo tuna hiyo changamoto, ni ya kwamba tunaomba lakini tunaona ni ya kwamba Mungu ameenda mbali na sisi, ni kama hatusikii. Na mpaka some of us tuna backslide, some of us tunaona ni ya kwamba hakuna Mungu na mambo mengine mingi yanakujia pale. Na hivyo basi ni ya kwamba Mungu si eti ametanga mbali na sisi, bado anatusikia. Tutakapokuwa tukisoma kitabu kingine cha Isaiah chapter 55 8 to 9, Isaiah 55 8 to 9 inasema ya kwamba "For my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, declares the Lord." Huyu Mungu ambaye anayezungumziwa katika hiki kitabu cha Isaya bado ndiye Mungu aliyekuwa anaombwa na Prophet Habakkuk. Huyu Mungu katika kitabu hiki cha Isaya tunasikia kwamba akisema, "For my thoughts are not your thoughts, neither your ways are my ways." Bado ndiye Mungu alikuwa anaombwa na Habakkuk, na ni ya kwamba anatupa udhihirisho katika kitabu cha Isaya ya kwamba mafikara yetu si mafikara yake, ila njia zake si njia zetu sisi wanadamu. Hivyo basi ni ya kwamba Mungu ana mipango mikuu katika maisha yetu, licha ya yeye kunyamaza, licha ya yeye kuona ni ya kwamba ametanga mbali na sisi, bado anatuambia ya kwamba his thoughts are not our thoughts. Unajua sisi wanadamu most of the time maybe we tunataka tunaomba Mungu atufanyie mambo haraka haraka, aidha tunaomba Mungu maybe atupee pesa tubuy magari, Tununue nguo, tujenge manyumba makubwa makubwa, wazazi tupate pesa ya school fees na mambo kama hayo. In simple, tunataka kuishi maisha mazuri hapa duniani. Hayo ndiyo mawazo yetu sisi wanadamu, ila Mungu anatuambia ya kwamba ana mawazo makuu ndani yetu. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri chapter 3 verse 11 ni ya kwamba anatuambia Mungu ana see a big picture on us, like ni kama ana foresee, he's preparing for us something special, something which maybe we could not imagine of. So hivyo basi ni ya kwamba hatupaswi kufadhaika katika mioyo yetu. Tunapaswa kuwa tunaye Mungu mmoja ambaye anatuwazia mawazo mema na bado si mawazo ya kufanya nini, ya kuangamia. Hivyo basi hata tukiona Mungu maybe he seems to be silent, amenyamaza, ni ya kwamba anatuandalia mambo makuu. Ni ya kwamba silence ama God's silence inafanya watu wengi wanakuwa na frustrations, wanakatika mioyo, wanakuwa na doubt, wanaanza kushuku na bado pia wanakuwa na fear ama woga. Ni ya kwamba ukiomba kwa wakati mrefu na ni kana kwamba a certain prayer item maybe which you've been praying for wakati mrefu ni kama haifanyiki, ni kama hiyo ombi alijajibiwa. Hivyo basi sisi wanadamu tunakuwa frustrated, tunakuwa na doubt, tunaanza kushuku Mungu. Maybe does he really exist? Unapatwa na woga, unasema maybe uko na a certain project unataka kuanzisha, na tena unaona ni ya kwamba hata nikiomba bado huyu Mungu hata nisikie, sababu nimekuwa nikiomba, nikiomba, nikiombea, nikiomba, nikiomba, lakini hajaifanya nini, hajai nijibu. Hivyo basi unakuwa na woga. So jioni ya siku ya leo ni ya kwamba tunapaswa kuwa wavumilivu. We should be persistent in our prayers. We should never doubt our God. He is faithful God, He is trustworthy God, and wakati wake ukifika, kwa hakika atatimiza na atatenda kulingana na mapenzi yake. My listeners, ningetaka kuuliza swali ya kwamba what do you do when God seems to be silent? Wakati Mungu ni ya kwamba amenyamaza, unaweza fanya nini wewe kama Mkristo wa siku za leo? Wewe ambaye unanisikiza, Mungu akiwa ametulia, unafanya nini? Akili yako inakwambia kweli Mungu maybe does not exist? Akili yako maybe inakwambia ya kwamba uanze kudoubt Mungu, uanze kumshuku, uanze kumwogopa sababu hakusikii. What do you do when God seems to be silent? Ni ya kwamba tunapaswa ku understand God's silence ama tunapaswa kuelewa his silenceness ndiposa tuweze kujua how can we handle his silenceness. Lazima tuelewe mbona ametulia ili ya kwamba tuweze kujua how can we handle his silenceness. And ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 31 verse 6, ni ya kwamba hiki kitabu kinatupa encouragement that his silenceness is not rejection, ama ni ya kwamba kutulia kwake si eti maybe ametukataa. Does not mean that maybe he have abandoned us. Haimaanishi ya kwamba ametuachanisha sababu ametulia. Hivyo basi ni ya kwamba Mungu anayo mipango miema juu yetu, si sababu maybe ametuachanisha, that's why his silence. And then tunaona ya kwamba his silenceness bado it is a test of faith, ama ni ya kwamba ametulia ili aweze kutest imani yetu. Sisi tumesimama aje? Sisi can maybe a mere wind make us to shiver? Tunaweza anguka vivyo hivyo. How is our faith? And sometimes His silence is an opportunity to deepen our trust in God. Ukisoma katika kitabu cha Psalms chapter number 46 verse 10, tunaona ya kwamba kina to encourage that we should be still and know that he is our God. Despite of him being silent, bado tunaambiwa ya kwamba we should be still and know that he is our God. Hivyo basi ni ya kwamba hatupaswi kuanza ku backslide sababu amenyamaza. Hatupaswi kuanza kutafuta wasaidizi mahali fulani sababu amenyamaza. Hivyo basi ni ya kwamba tusianguke huu mtihani. Ni ya kwamba his silenceness, venye tumetangulia kusema, it is a test of faith. Acha tusianze kudidimia katika imani yetu na tusianguke sababu amenyamaza. Tunaambiwa ya kwamba his silenceness is an opportunity to deepen our trust in God. Hivyo basi ni ya kwamba tukiona ni kama hatusikii, tunaegemea zaidi kwake, tunaegemea kwake leo zaidi kuliko jana, ndiposa aweze kufanya nini? Kutusikia. Tutakapokuwa tukiendelea ni ya kwamba tutapata kujua why does God seem silent, ama mbona Mungu ametulia. Anajua tunamuhitaji, anajua ni yeye tegemeo, lakini mbona ametulia? Why does he choose to be silent whereas he knows that tunamtegemea? Ukisoma katika kitabu cha Isaiah chapter number 40 verse 31, kinatuambia ya kwamba his silence teaches us to wait upon the Lord, ama ya kwamba kutulia kwake ni ya kwamba tunahimizwa zaidi kumwongojea, si eti ametulia sababu hatutaki, sababu hatuhitaji, ila ametulia sababu anataka kutufunza kitu, uvumilivu. Tunafunzwa patience, kuwa na subira. Na tena kutulia kwake it is to redirect us. Maybe tumekuwa tukifanya kitu kinyume na matarajio yake, ama tumekuwa tukifanya kitu kinyume na mambo ambayo anayotaka sisi tufanye. Hivyo basi ni ya kwamba usiku wa leo tunapaswa kuelewa his silenceness it is to redirect us. Inatuondoa katika njia ambayo tumepotea, inatuleta karibu na yeye. Hivyo basi that's why ametulia. Ni ya kwamba ametulia ili tuweze kujionji katika mioyo yetu, tuone ya kwamba tumeegemea mbali na muumba wetu kwa njia gani na gani na gani, na mbona anisikii, mbona ajibu maombi yangu? Hivyo basi unapata kujua ya kwamba ajibu maombi yangu sababu nimefanya lili na lile. Hivyo basi unafanya nini? Unajirekebisha na unarudi kwake. Sasa kutulia kwa Mungu si eti ni ya kwamba ana ubaya, anatufunza mambo, anatufunza to be patient, na still his silenceness it is to redirect us. And then tunaona ya kwamba bado his silenceness ina strengthen our faith. Ina strengthen our faith. Venye tumetangulia kusema ya kwamba ukiomba maybe for a certain prayer item over and over again, ni kama the prayer is not yet answered, huwezi lose hope. Bado unakuwa na motisha wa kuomba na kuomba na kuomba ili maombi yako yafanye nini? Yasikike. Hivyo basi ni ya kwamba kutulia kwa Mungu it is that he want to strengthen our faith. And nyaji tunapaswa kurespond to God's silenceness, ama yes ametulia, atusikii, ajibu maombi, unapaswa kurespond aje to his silenceness. Ukisoma katika kitabu cha Luke chapter number 18 verse 1 ni ya kwamba kinatuhimiza that we should remain in prayer. We should continue seeking God even when we feel that he is silent. Katika kitabu cha Luke chapter number 18 verse 1 inatuhimiza ya kwamba we should be persistent. We should persist in our prayers.
Hata kama ametulia, hata kama it seems to be silence, still we should be persistent, we should persevere. Tunapaswa kuomba bila kukoma. Hiyo ni njia moja ya kurespond to silenceness. Na hivyo basi ni ya kwamba natumai tukiomba bila kukoma ni ya kwamba Mungu wetu is a trustworthy God na atatujibu maombi yetu kwa njia ya pekee mno. Na tutakapokuwa tukiomba ama tutakapokuwa tukitaka kuelewa how to respond to God's silenceness, ni ya kwamba tunapaswa kutrust his promises. Remember that God once is unchanging and trustworthy. Even when you don't feel, even when you don't feel his presence. Ukisoma katika kitabu cha Hebrews chapter 13 verse 5, ni ya kwamba tunaambiwa we should trust his promises. We should trust his promises. Remember that God's word is unchanging. Bado Mungu wetu ambaye tunayeomba leo ni Mungu ambaye tulikuwa tunamuomba jana na ni Mungu bado pia wa kesho. Hivyo basi our God does not change. He is trustworthy God. Even when we don't feel his presence, hata kama we don't feel his presence right now, bado is yet to fulfill his promises. Na tena njia ingine ambayo tutajua how to respond to God's silence ni ya kwamba tunapaswa kureflect on past faithfulness, ama we should look back on moments when God answered our prayers or guided you in past. So we should reflect on past faithfulness ama look back on moments when God answered prayers. Kuna wakati ambapo ulikuwa unaomba Mungu na alikuwa anajibu maombi yako. Ulikuwa unaanzisha a certain project na unaona it is ina come to accomplishment. Unapanga jambo fulani, unaomba unaomba na bado Mungu anakusikia. Kwani huyo Mungu ambaye ulikuwa unaomba ule wakati na anakusikia na anajibu maombi yako, na huyu Mungu wa leo kuna tofauti? Hakuna tofauti. Hivyo basi ni ya kwamba we should never give up. Hata kama tunaona ametulia aje, hata kama amenyamaza, we should never give up. Let us persevere, let us be persistent in our prayers. Bado tumesema ya kwamba Mungu ambaye alikuwa anakusikia, Mungu ambaye alikuwa anasikia maombi yako, anafanya everything that ulikuwa unamuomba na kutimizia, bado huyo Mungu ndiye Mungu ambaye unaomba siku ya leo. Hivyo basi my listeners, ni ya kwamba I'm encouraging you that we should never give up on praying to our Lord, even if he seems to be silent, bado anatuandalia mambo makubwa. Na tena tukiona Mungu ametulia, njia ingine ya kurespond to silenceness is that we should seek his voice in his word. God often speaks through scripture even when he seems silent in other ways. Ukisoma katika kitabu cha Romans chapter number 10 to 17, ni ya kwamba tunahimizwa, ukiona Mungu ametulia, ukiona Mungu it's like he's silent, tunapaswa kuseek in his voice in his word. Sawa? Unaenda unasoma Biblia. Hivyo basi ni njia ingine spesheli sana ambayo tunazungumza nayo na Mungu one on one. Utakapokuwa ukisoma Biblia ni ya kwamba unaingia katika kitabu fulani unasoma, bado huyo Mungu anazungumza na wewe directly. Anakuambia ya kwamba future ambayo amekupangia ni future ya nini? Ya prosperous, lakini si ya disaster. Si unaona sasa, hiyo ni njia spesheli mno ya kuongea na Mungu. Ukiona Mungu hakusikii, enda kwa Biblia through his scriptures.
utaongea na Mungu na ni ya kwamba utakuwa na hope. My listeners, let us know God is always working even in silence. He is working behind the scene for our good. Ukisoma katika kitabu cha Romans chapter number 8 verse 28 ni ya kwamba kinatuhimiza ya kuwa hata kama Mungu ametulia aje, bado is working for us, is working for our betterment, is working behind the scene. Mambo ambayo katika mafikara ama macho ya mwanadamu hatuwezi fikiria, hatuwezi ona. Hivyo basi Mungu wetu is faithful in such a way that he can never abandon us, he can never leave us. Atuachie nani? Sisi ni wana wake, atuachie nani? Hivyo basi katika kitabu cha Romans ni ya kwamba tunahimizwa, even if he seems to be silent, he is working for us. Behind the scene is working for our betterment. Let us always know that silence prepares us for the answer. Kutulia kuna to prepare for the answer. They says that Mungu anajibu maombi in three ways. You never know, maybe your prayer, maybe you've been told to wait. Maombi yako yashakubalika na umeambiwa usubiri. Hivyo basi ni ya kwamba let always know that silence prepares for an answer. And his silence draws us closer to him, since it leads us to seek him. Ni ya kwamba kutulia kwake tulivyotangulia kusema kuna tuleta kwake zaidi. Sababu ukiomba leo, umeomba upate pesa maybe ya mtoto wako, maybe we are students, ama uko na watoto shule, una school fee, and then umeomba for school fee, umepata, umeombea school fee leo na umeipata leo. Ni ya kwamba most of us tunasahau pia ku give a thanksgiving prayer either, na unasahau. Lakini kama umeomba school fee leo na hujapata na mtoto unashinda na yeye nyumbani, utaomba zaidi, utapata motisha ya kuomba na kuomba na kuomba. Hivyo basi ni ya kwamba Mungu hatulii sababu anatuchukia. Ni ya kwamba his silenceness draws us closer to him. Ukisoma katika kitabu cha Jeremiah chapter 29 verse 13, ni ya kwamba tunaambiwa his silenceness leads us to seek him earnestly. As I conclude, let us know his silence is not the end of the story. God's timing is perfect and his answer will come. It doesn't matter when his answer will come, lakini let us know that God's timing is ever perfect. Now his silenceness is not the end of the story. So, my listeners, let us all lay our burdens at the feet of Jesus and trust him, even in his silence. Let us lay our burdens at the feet of Jesus and trust him even in his silence. Sababu hatuna Mungu mwingine wa kupatia mizigo yetu mizito, hatuna mtu mwingine. Na bado pia mwanadamu mwenzako unaweza mtwika mizigo yako na anakuepa sababu haezi kubebea, ila ni muumba wetu anayetubebea. Hata kama ni ya kwamba tumeomba kwa muda mrefu, hata kama tunataka kufanyiwa jambo fulani kwa muda mrefu, lakini ni kama it is not coming to an accomplishment, bado hakuna mtu mwingine wa kutwika huu mzigo. Ni Mungu wetu ambaye anaweza tupumzisha our burdens. Hivyo basi ni ya kwamba I call upon to you the night of today that tuweze kutwika Mungu wetu mizigo yetu mizito ambayo hatuwezi beba, ambayo tunaona ya kwamba pia hatusikii na ni kama hayuko tayari kutubebea.
Acha tumtwike, acha tumpatie, sababu he is our faithful God. He is going to answer our prayers very soon. As we began to say that, is working for our betterment behind the scene. Hatuoni sisi wanadamu tunasema ya kwamba ametulia, lakini is working for our betterment behind the scene. So nikitamatisha ni ya kwamba tunapaswa kujua how to handle God's silenceness penye tumesoma ni ya kwamba let us never lose hope. Acha tutegemee Mungu kwa mambo yote ambayo tunahitaji kufanyiwa na is very soon going to reveal himself to us. Nimetamatisha my sermon, was a very brief sermon, na natumai tumesoma na tumejifunza mambo mengi kupitia the theme yenye ilikuwa inasema "When God Seems to be Silent." Hivyo basi ni ya kwamba nashukuru sana kwa usikivu wenu mwema na mbarikiwe sana. Hivyo basi tufumbe macho tuweze kupata ombi na tuombe. Baba na Mungu uishiye patakatifu, ni asante kwa wema na ulinzi wako wa kipekee uliotulinda nao tangu tuanze ibada ya jioni ya siku ya leo, na sasa hivi tumefikia tamati. Acha kiongozi mwema, chochote kile tumeweza kusoma na wana wako kikaweze kumea mizizi ndani ya maisha yetu ya siku za leo na pia katika maisha yetu ya siku za baadaye. Baba na Mungu, tuongoze, tuonekanie, kaweze kujidhihirisha katika maisha yetu, hata kama ni ya kwamba tunaona umetanga mbali na sisi, kiongozi mwema, acha kiongozi mwema ukaweze kutupa ukaweze kututia nguvu siku baada ya nyingine, ndiposa tusiweze kutanga mbali na wewe. Acha kiongozi mwema ukaweze kutulinda usiku wa leo, ukaweze kutupa usiku mwanana, ukatuongoze, ukatulinde tutakapoona siku ya leo. Pia sifa na shukrani zitapata kukurudia, kwani naomba machache kupitia jina kuu la Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amina.